Simba Sports Club wanapaswa kuvunja kibubu, waanze kutengeneza project yao kwa ajili ya msimu ujao. Kiuhalisia huu msimu sio mali yao tena, kwa namna ambavyo wanacheza na namna ambavyo Young Africans wanapambana zaidi. Ukweli mchungu ni kuwa Simba bado inachechemea chechemea zaidi. Dalili zinazoonyesha upepo wa Simba kuwania ubingwa unaenda kukata mapema. Lile bao la Mzamiru Yassin, it was a clear offside. Boko aliingilia mchezo, Kibu na Kiombo wote wanaonekana kuwa ni pasua kichwa zaidi. Juma Mgunda ukocha mkuu, nadhani imetosha hivi. Kama Simba inatakiwa kufika mbali, basi wanapaswa kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kusogea zaidi. Kwa nini nasema bao la Mzamiru Yassin it was a clear offside? John Raphael Boko kuwepo kwenye eneo la kuotea na kuruka mpira ili uingie golini inamfanya Boko kuhusika kwenye mchezo, yani goli hilo sio halali. Hivyo it was a clear offside jana, leo na hata kesho. Labda sheria namba 11 ya sheria ya mpira wa miguu ibadilishwe. Mwamuzi msaidizi line 1 amekuwa na changamoto kubwa sana katika kutafsiri sheria namba 11 ya sheria ya mpira wa miguu. Line 1 amehukumu offside isiyokuwa offside, penetration pass iliyoenda kwa Zimbwe Junior, na ameacha kuhukumu offside kwenye tukio la offside lililozaa goal. Yes, kwa shida juu ya shida katika mazingira ya wazi ambayo yanaonekana. Simba Sports Club siku za usoni ikionekana kumkosa pacha Kanuti na Mzamiru Yassin, basi ukuta wao unakuwa uchi sana, yani unakuwa mtupu sana. Goli lililofungwa Simba, ile out crosses ilipaswa kuwa blocked na defensive midfielder na sio center back, kwa sababu center back walikuwa tayari wako wameshashuka deep zaidi, yani walikuwa wameshaenda chini zaidi. Simba wanapaswa kumwombea zaidi Sadio Kanouté ili aweze kupona haraka kabla ya kuweza kukutana na dhoruba ama dosari ambazo wao wanakutana nazo. Tugeukie kwa Juma Mgunda sasa. Juma Mgunda inawezekana anaendelea kuchochea zile dhana za baadhi ya wadau wa mpira kwamba walimu wengi wa Bongo huwa wanakuwa ni wabongo tu, yani. Shida wanaonekana kukariri, na ndio kitu pekee ambacho Nabi inaonekana kama anawashinda. Kuna mchezo niliwahi kumuona Henock Inonga alianza kama namba 6. Mkude alikuwa amepoa sana katika siku za hivi karibuni, japokuwa ana umuhimu wake, ila Kanuti anapokosekana ni lazima timu itashambuliwa sana. Fanya marejeo kwenye game ya Azam, Simba ilikuwa utupu sana, yani Simba ilikuwa uchi. Kama unamuona Mkude hayupo kwenye kiwango bora, si umuingize hata Mohamed Ouattara acheze namba 5, then wa switch. Then Henock mwambie acheze namba 6, huku Mzamiru akicheza namba 8, kwa maana utakuwa na Henock Mzamiru eneo la kati. Maana yake kiuasili hawa ni watu ambao wana indicators, yani viashiria ambavyo vinaweza kuwezesha wewe kuweza kuwa salama zaidi, kwa sababu kiuasili wana asili ya kulinda. Sasa walimu wengi wa Tanzania wanaonekana kukariri na kukaririka zaidi kwamba kama Mohamed Ouattara ni beki, basi atapaswa kucheza beki tu wakati, yani maisha yake yote. Simba jambo ambalo inawezekana likawa sio kimtizamo, kwa sababu Jonas Gerard Mkude game ilionekana kumkataa, basi anapaswa kutoka ili aingie mtu mwingine ambaye inawezekana akakop na kuweza kuendana na mazingira. Mohamed Ouattara na Joash Onyango, Henock Inonga anapaswa kucheza katika sehemu ambayo Mzamiru Yassin alikuwa anacheza, ama eneo la kati kwa ajili ya kuweza kutengeneza shape pamoja yeye na Mzamiru Yassin. Sasa walimu wa Bongo hivyo yani, so far so good ilikuwa sio kitu kizuri. Mabadiliko ya Kibu Dennis, Habibu Haji Kiombo, kwa mtazamo wangu nadhani ilitakiwa kuwa mapema zaidi. By the way, haya ni maoni yangu. Kiufupi, viongozi pia wa timu wanapaswa wakae wajiulize kama vipi wanaweza wakaenda na Juma Mgunda katika mazingira ambayo yanaonekana mpira sometimes una matokeo ya ukatili zaidi katika mazingira ya wazi ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa zaidi, lakini bad luck ni kwa mashabiki wa Simba ambao wanaonekana kukata tamaa kila uchwao kutokana na performance isiyo ya kuridhisha ya timu yao zaidi. Panapohitajika kulinda, unapaswa kulinda tu. Nadhani mwalimu pia alishindwa kuwaheshimu wapinzani, akawa anahitaji kufanya mabadiliko. Kuna wakati unahitaji kulinda kile ulichonacho, lakini Mgunda katika dakika ambazo anatakiwa kulinda goli, yeye anaimarisha ushambuliaji zaidi. Nadhani hii ndio tafsiri halisi ya kutomheshimu mpinzani kiasi cha kuweza kusogea zaidi. Mgunda alifahamu kuwa uwepo wa Fir na Boko ni faida kwake katika kugombania aina hiyo ya mipira, And was credit kwa walinzi wa Mbeya City ambao walicheza mipira mingi ya cross, na kwa upande fulani game plan ya Simba ilikuwa hapa na wakawa hawatengenezi nafasi nyingi za mabao. Simba ilikuwa na game plan nzuri sana kwa kutumia shape ya 4-4-2, lakini ipo sehemu ya kuwasifia Mbeya City. Kuna nyakati unaweza kuwa na game plan nzuri sana lakini ukakutana na mpinzani anayefanya vitu vingi kwa usahihi. Mpango mkakati wa Simba kwenye zone ya mwisho ulikuwa ni kuwatumia Chama na Okra katika kupiga mipira ya cross. Ndo Fir na Boko walishindwa kunufaika na mipira hiyo kwa sababu mabeki wengi wa Mbeya City walionekana kuicheza zaidi ile mipira ya juu. Mbeya City walikuwa na utulivu pia kupiga pasi sahihi, kasi na kuzitumia spaces kwa maana ya nafasi za Simba ambazo wanaziacha baada ya timu kupanda juu kwenda kushambulia bila ya mpira yani. Simba ilikuwa ni wazi sana na mikimbio mingi ya Mbeya City ilikuwa na hatari, ilikuwa ni mazingira rafiki kwao kucheza na Simba ambayo wachezaji wake wengi walikuwa taratibu mno. Hassan Nassor performance yake ni nzuri sana katika siku ya leo. Kwangu mimi anastahili kuwa man of the match. Simba wamestahili kuruhusu bao lile, kukabia macho kumewagharimu, sehemu ambayo CDM alipaswa kusimama, lakini bahati mbaya cross imepigwa na ikawa utupu zaidi, wameadhibiwa. John Bocco ukiachana na assist yake, performance ilikuwa ya kawaida sana. Waamuzi wetu bado wanaendelea kuzingua zaidi kwenye kutafsiri baadhi ya matukio ndani ya kiwanja kiasi cha kuweza kufanya mpira wa miguu uonekane pia kama changamoto yake katika mazingira kadhaa, pia kwenye mazingira ya football yetu zaidi. So Said Nassor nadhani jamaa amecheza vizuri sana eneo la katikati ya kiwanja, blocking, pass, Tariq Seif nafasi moja kaweka nyavuni. Mzamiru pia kiwango chake kimeimprove, it was superb, ila Mbeya City wapo kwenye form bora sana. Mara ya mwisho wamepoteza mchezo mbele ya Azam FC, is almost michezo 9 hadi hivi sasa wakiwa hawajapoteza katika uwanja wao wa nyumbani. As I said, ila kwamba hakuna mtazamaji hata mmoja ambaye ameweza kuwa surprise na aina ya matokeo kutokana na usoldi ambao Mbeya City wamekuwa nao hasa wakicheza katika uwanja wao wa nyumbani. Nadhani hii ni unbeaten ndefu zaidi kwa upande wao. Ukiachana na hiki ambacho wamekifanya leo, Young Africans ndio ambao wanafuata zaidi. Nadhani coach Abdallah Mubiru amechukua pia timu katika nyakati ambazo Matias Lule alikuwa ameiacha, so credit kwake zaidi katika mazingira ya wazi kwenye kuisimamia klabu ya Mbeya City kiasi cha kusogea zaidi katika mazingira haya. Kitu ambacho Simba Sports Club kutoka jiji la Dar es Salaam wanatakiwa kufanya kwa sasa, kama wana mpango wa kuleta kocha mkuu mpya, basi wamlete mapema ili aweze kuishi kwenye dirisha dogo la usajili, kwa maana ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 ya mwaka wa 2022. Lengo anapofika kwenye dirisha la Januari, maana yake anaishi kwenye project ya Simba ya kusajili wachezaji wenye quality, yani ya ubora wa Afrika, kisha watengeneze project yao kwa ajili ya msimu ujao, yani timu ya ushindani ya msimu ujao iandaliwe. Unatoa nafasi gani kwa Simba kuhusu bingwa? Jambo la kusahau tu, msimu huu ni ngumu sana kushindana na timu ambayo inashinda mechi zake kwenye viwanja vyote. Ama kwako unalionaje? Maoni yako please, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja.